Rais huyo wa CAF Ahmad pamoja na ujumbe wake kwa mara ya kwanza umewasili kwenye mamlaka ya hifadhi ya bonde la Ngorongoro kwa ajili ya shughuli za utalii. Taarifa ya Ramadhani Mvungi kutoka Arusha inasomwa na Nurdin Selemani.
Rais Ahmad yupo nchini wakati Tanzania ikiwa mwenyeji wa fainali za soka za Afrika kwa vijana wenye chini ya umri wa miaka 17 zitakazofikia tamati Jumapili ya April 28 mwaka huu. Kwenye ziara hiyo, rais wa CAF ameambatana na viongozi wengine wakiwemo rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia, Danny Jordaan ambaye ni rais wa shirikisho la soka Afrika Kusini, Leodegar Chilla Tenga mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF na mwenyekiti wa baraza la michezo la taifa BMT. Aidha pia katika ziara hiyo, mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Yusuf Singo pamoja na wajumbe wengine wa kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani Afrika CAF nao wamo. Baada ya kuwasili kwenye kiwanja cha ndege cha Manyara na kupokelewa na mwenyeji wake kamishna mkuu wa uhifadhi wa mamlaka Ngorongoro Daktari Fred Manongi, akaelekea moja kwa moja hadi lango kuu la Lodwale linalotumika kuingia kwenye mamlaka ya Ngorongoro. Rais Ahmad anakiri kuwa hii ni mara yake ya kwanza kufika eneo hilo na anatazamia kujionea mambo mengi ya kustaajabisha na kuvutia.
First of all, I would like to thank all of you here, typically the boss of this area, for this good welcome.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru nyote hapa kwa kutuleta eneo hili.
And we are going to see, but it's already impressive for us to show in this
Tunaenda kujionea, lakini tayari tumeshaanza kuvutiwa na eneo hili kupitia ramani tuliyoiona.
map what you have here.
Nadadhani kitu cha muhimu kwenye ugeni kama huu ni kututangaza ili wageni wengi waje Tanzania.
Pamoja na mambo mengine, rais huyo wa CAF ambaye ni raia wa Madagascar ameonekana kuridhishwa na mwenendo wa mashindano ya fainali za vijana zinazoendelea jijini Dar es Salaam licha ya hamasa ndogo ya mashabiki kufika uwanjani.
The organizing committee try to bring people now because it's a practice too for this kind of tournament.
Kamati ya maandalizi inajitahidi kuwaleta mashabiki uwanjani kwa sababu kwa aina hii ya mashindano sio watu wengi wanapenda kuja uwanjani, lakini wanahamasisha hasa vijana.
Not many people want to come, but they motivate some young people. And I, I hope that for the final they are going to do it. And all the schools have to be schools have to be there.
Natumai kwenye fainali siku ya Jumapili watu wengi watakuja.